Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimain bidawam mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkira wa tadhkir wa naf'a wal intifa wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa da'wati wa dalala ala alkhair ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. Tunaendelea na darasa yetu ya nikahi. Tulianza kuelezea katika zile kazi anatakiwa azifanye yule mwenye kusimamia kuozesha, baada ya kushauliza je, yule mtoto ni bikra, na ikiwa ni bikra ameeleza hukumu yake kwa baba na babu anafaa kumwozesha hata bila ridhaa yake, lakini kwa masharti yaliyotajwa. Na ikiwa hamna baba wala babu, kwa hakuna wali mwingine yote ambaye anaweza kumwozesha ila kwa idhni ya yule mtoto wa kike. Anasema wa in kanat almakhtubatu thayyiban, na ikiwa huyu mtoto wa kike anataka kuolewa huyu ni thayyib, ni mwanamkuu, falyasal alaqid aidan, basi aulize yule anayefunga ndoa, aulize vile vile, aulize nini? Hal mata anha zawjuha au talaqaha, je, mumewe amekufa au amemwacha? Fa in kana mata anha, ikiwa yule mume amekufa, falyasal an waqti mauti, aulize lini amekufa. Kwa nini? Kuna faida gani kujua hayo? Anasema liya'lama inqidaa iddatiha, ili apate kujua kumalizika ida. Kwa ikiwa amekufa akafa mathalan mwezi uliopita na anataka kuolewa mwezi huu, maana yake itaonekana eda ni bado, kwa sababu eda ya kufa ni miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo lazima ajue lini amekufa ili apate kupiga hisabu sasa ya akdi inataka kufungwa, kwa je eda imeisha au haikuisha. Lianna iddat alwafati, kwa sababu eda ya kufa tanqadhi biwad'i alhamli in kanat hamilan, inakuwa kwa kuzaa ikiwa yule mke amekufa mumewe hali ya kuwa yeye ana mimba, ana ujauzito. Kwa hiyo eda yake inaisha kwa kuzaa. Kwa hiyo ikiwa mathalan mume amekufa katika mwezi wa kwanza na hali ya kuwa yule mtoto yule mwanamke ndo kwanza amebeba ujauzito, ndo kwanza ni mwezi wake wa pili, kwa hiyo eda itaendelea mpaka atakapokuja kuzaa. Pale akisha lahdha ya kuzaa, basi hapo ndo itakuwa eda imeisha. Wa bi arba'ati ashhurin wa 10 ayamin, na miezi 4 na siku 10, lilhurrati, kwa alikuwa muungwana, in kanat hailan, ikiwa si mjamzito, ni miezi 4 na siku 10. Wa bishahraini wa 5 ayyam, na miezi 2 na siku 5, lilama, kwa mtumwa. Hizi ndo eda ambazo za kufa. Wa in kana zawju talaqaha, na ikiwa yule mume kamwacha, mumewe hajafa lakini mumewe kampa talaka, fayandhuru sighata talaq, basi atatizama ile sigha ya talaq. Je, talaka ile iko wazi, ni sarih au ni talaka kinaya au ni talaka namna ni khul'u au ni talaka vipi? Maanake afatilie mpaka apate uhakika wa mambo yote. Wayabhathu tamama albahthi, na afanye utafiti, mwisho kufanya utafiti, an sihati, kusihi ile talaka. Huenda ametoa talaka, kumbe talaka yenyewe haiswihi. Basi kwanza atafute, apeleleze kwa ile talaka imeswihi, wanufudhihi, na kupita. Je, imepita? Inaweza kuwa ile talaka imeswihi lakini haikupita, maana yake hakufaa yule mume kutoa talaka, hakuwa katika hali anafaa kutoa talaka, kama itakavyokuja mbele huko. Wa hal huwa khul'i au raj'i, na je talaka hiyo ni khul'i au ni raj'i? Ni talaka ya khul'u, amefanya khul'u, au ni talaka rejea? Pia aulize. Wa hal dakhala biha zawju al-awwal am la, na je aliwahi kufanya tendo la ndoa na yule mume aliyotangulia au hapana? Kwa sababu eda inatofautiana. Eda ikiwa mume amewahi kumwingilia yule mke, eda yake itatajwa bilqurui, kwa viteo vitatu, na ikiwa hakuwahi kumwingilia, akimwacha hakuna eda, hakai eda, kwa sababu eda lengo lake ni kujua kilichokuwa ndani ya mfuko wa uzazi. Je, kuna kitu, kuna kiumbe? Sasa ikiwa hakuwahi kumwingilia, hakuna haja kukaa eda. Wa idha dakhala biha, na ikiwa amemwingilia, falyasal an iddati, amuulize eda yake. Wa hal hiya min dhawati al-aqra'i au min dhawati al-shuhur, na je huyu mwanamke ni katika wale ambao dhawatu al-aqra'i, ambao hawa aqra'i au wenye viteo, maana anapata siku zake. Kwa hiyo dhawatul aqra'i ni wale ambao wanapata tahara tatu.
Au min dhawati shuhuri, au ni katika wale watu wenye miezi, maana hawahesabiki tahara zao, badali yake ni miezi 3 na siku 10. Wa biljumla, na kwa ujumla haya yote, sababu ya kuyataja yote, anasema biljumlati fala yanbaghi lahu mubasharatu alaqdi, haitakiwi kuvaana na kule kufunga ndoa, hata yatahaqqaqa khuluha ani nikahi, mpaka ahakikishe huyu mwanamke anataka kuolewa ameepukana na ndoa, hayupo ndani ya ndoa ya mtu, walidda, na hala hayupo katika eda ya mtu, wasairi almawani, na viziwizi vyote vitakazomfanya yeye aweze kuolewa. Ama ikiwa na kizuizi chochote, ima ikiwa bado mumewe hakuwahi kumwacha, mumewe kapotea na hatujapata mpaka sasa uyakini kuwa huyu mume amekufa au amemwacha, bado yuko ndani ya ndoa mpaka pale ambapo atahukumu kadhi kwa sasa huyu, kwa hali ilivyo hapa, itakuwa tayari mumewe ima amekufa au itakuwa hali iko hivyo. Kwa hiyo pale anahukumu kadhi, lakini hakuna hukumu hiyo, kwa hiyo hawezi kuolewa. Au ikawa yuko katika eda, mumewe kamwacha kweli kamwacha, au mumewe amekufa lakini bado eda haikumalizika, kwa hiyo hawezi kuolewa. Wayushtaratu lisihhati nikahi thayib, na inasharatizwa katika kusihi ndoa ya thayib bulughuha, kwanza awe amebaligh, ya pili wastiidhanuha, na kutaka idhni yake, bi an ta'dhana nutqan, lazima atamke hali ya atoe idhni hali ya kutamka. Haitoshi kwa akanyamaza wala haitoshi kawakalia, lazima aseme kwa lafdhi hasa, nimetoa idhni kuwa niozeshwe na fulani. Liwaliha, kumpa wali wake idhni, fi tazwijiha, katika kumwozesha, wa in kana aban au jaddan, hata kama atakuwa ni baba au babu, hata kama atakuwa ni baba au babu, japokuwa ni baba na au babu ni wali mujbir, lakini kwa hali madam huyu mwanamke ni sayyib, lazima idhni anatoa yeye kuwa nimetoa idhni uniozeshe fulani, na ikiwa ataainisha uniozeshe fulani, kwa hiyo wali hawezi kumwozesha na mtu mwingine, hata kama huyo mtu mwingine atakuwa ni bora zaidi, madam katoa yeye idhni, tunafuata idhni yake. Tunaishia hapa darasa yetu. Allahumma la tamna'na anil ilmi bimani'in wala taqta'na anhu biqati'in, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.